Bana, niko na shangazi, mambo ni lele lele, mambo ni bam bam, tuko on fire, tuko vere, tuko vigudi. Nakwambia kwamba tumeanza Januari na speed ya 5G. Tunamaanisha leo tulikuwa na shangazi, na kati ya wapi shangazi?
Tabata.
Tabata moja.
Ndio.
Leo ulikuwa kwenye usiku wa somo na mwali.
Ndio.
Usiku umeuonaje shangazi?
Nimeenjoy.
Kweli?
Kweli kabisa.
Nini kimekufanya leo uenjoy na kimekufurahisha hasa?
Vitu vingi tu. Kwanza Mataka mimi ananiita shangazi. Ina maana mimi ni mzazi. Unaijua furaha ya mzazi?
Naelewa.
Ikoje?
Kwa kwenye jambo kama hili lazima mzazi unakuwa ni furaha ya kupitiliza.
Furaha ya mzazi ni kumuona mtoto wake anafurahi siku zote katika maisha yake.
Kabisa.
Kwa hiyo akifurahi mwanangu Mariam, mimi nafurahi mara mbili, mara tatu mpaka mara 10.
Kabisa.
Hiyo ndio furaha yangu katika maisha yangu.
Kuna watu walitaka kumwharibia mwanao furaha yake. Walipigisha shoti hapa kati ya mwanao pamoja na somo yake. Mambo yakawa tafarani. Watu wakakaa miezi 10 bila kuzungumza, bila salamu. Kama mzazi, tukio hili kwanza wewe ulilichukuliaje na una lipi la kutuambia?
Nimekuambia furaha ya mzazi ni kumuona mwanae anafurahi.
Kabisa.
Kwa hiyo akipatwa na matatizo yoyote mimi siwezi kuwa katika furaha. Sawa eh? Kwa hiyo hivi lilivyofanyika hili mimi nimefurahi, nimefurahi zaidi ya furaha.
Naam.
Sijui nikwambie vipi ili uweze kunielewa kwamba nimefurahi.
Sasa shangazi, kuna watu wanataka kumtia mwanao uchizi, yani kwa hizi shengesha ambazo anazozifanya, kuna watu wana vijiba vya roho, kuna watu wanaumia nafsi, watu wanaenda kwenye vilinge, watu wanakesha kufanya madua. Shangazi, kama mzazi, neno lako ni lipi? Unawaambiaje?
Hivyo vilinge vinaweza kumzidi Mwenyezi Mungu?
Abadan.
Sisi wote tumeumbwa, na kama tumeumbwa, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna anayemzidi Mungu.
Kabisa.
Mimi siamini katika uchawi. Anayetaka kufanya afanye. Tukiyaona na watu watashughulikia. Au unasemaje?
Shangazi hapo pale. Kwa hiyo shangazi unajiamini.
Of course.
Hakuna kutubabaisha.
God first. God first. Hayo mengine yote ni next. Na hakuna. Kwangu mimi hakuna.
Kwako wewe hakuna.
Namwamini Allah Rahmani, kila kitu kitaenda. Mbona vitu vingi vimesemwa na bado watu wanasimama na wanafanya maisha?
Kwa hiyo wanajisumbua tu.
Mimi siamini katika hayo.
Wanapoteza time.
Yaani mimi sijui nikwambieni nini. Tusubiri tarehe 20.
Utamfanyia mwanao massage.
Insha Allah kwa uwezo wa Allah, roho zikiwa hai.
Au sio? Asante sana shangazi kwa muda wako.
Bye, asante.
Bwana, nilikuwa na shangazi, mtu mwenye mtoto wake, na leo anakuambia kwamba ameenjoy kweli kweli baada ya kumuona mwanae akiwa na furaha zaidi. Hizi ni shughuli zetu. Karibu tuzungumze shughuli, karibu tukupangie shughuli, lakini karibu tukuboreshee shughuli vile ambavyo vinavyotakiwa kuwa.